Tunajisumbua hapa ati kuna wachochezi wanachochea Wakenya na vikaratasi, na tunasema the drafters of those pamphlets, the masters of violence, the conceivers of ideas of dividing our people reside in the office of the president. And reside in the office of the president. The buck stops with nobody else, not Kibicho, not Matiang'i, but with Uhuru Muigai Kenyatta, the chairman wa Azimio. Ukweli si ukweli? And I want to remind our friend Uhuru Kenyatta, your defense at The Hague kwa kesi yako ya ICC, wewe mwenyewe ulisema the buck stopped with President Mwai Kibaki as a commander in chief. Today you are the commander in chief. The buck stops with you. Any incident of violence or incitement to violence, Mr. President, that will be squarely on your shoulders, and any incidents of violence, you will bear the burden. Si tuambiane ukweli? Kwani Uhuru Kenyatta anatutisha, anafikiria ni nani? Si ni mwanaume ako na miguu mbili kama mimi, na mapua kama mimi, na mdomo kama mimi, na nini moja kama mimi? Allah, ni mtu wa kutisha sisi. Na nilisikia akisema ati kuna watu waongo Kenya hii. I want to tell my brother President Uhuru Kenyatta, if there is a master in lying, you lead the Kenyan nation in being the master of deceit, both political deceit and deceiving the people of Kenya. Wewe ni wewe ulitidanganya ati miaka 10 yako, 10 ya Ruto. Sisi bado tuko kwa 10 ya Ruto. Yako 10 umemaliza, sasa panga mzigo yako uende nyumbani. Na ukienda, enda na hiyo mtu yako ya Bondo. Aende asiende? Simumwambie kwa heri, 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 kwa heri. Na kama iko mtu yako na uongo, Rais Uhuru Kenyatta, sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Wewe wiki 3 imepita, umetuambia kuna unatuletea unga ya 100 ati ili tuchague mtu ya kitendawili. Hiyo unga imefika hapa? Unga iko Eldoret? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? Ulitudanganya siku 21 utashika wezi wa KEMSA. Aliwashika, hajawashika? Si wezi wa KEMSA ndio wanasukuma ati waingie State House ili waendelee kulinda mali ya wizi? Ni muongo si muongo huyu mtu? And we want to tell you, Mr. President, with all due respect, tunakuheshimu, we respect you, but please respect us when we refuse to follow you in your politics of deceit, your politics of conmanship, and politics of dividing the people of Kenya. Na tunataka tuambie Uhuru Kenyatta tukiwa Eldoret, watu wa jamii yetu, wale wako hapa Eldoret, wale wako Bonde la Ufa, wale wako Kiambu, wale wako Mlima Kenya yote na Kenya mzima, sisi ni kitu moja, na tumeamua kura zetu zote tunapea William Samoei Ruto, na huwezi kututoa hapo, na huwezi kuchochea Wakenya, na tusidanganyane tuseme ati vibandiko zinawekwa zinatupwa na watu wako kwa ofisi ya rais. Rais, you have the responsibility and a statutory obligation to make sure that we have a peaceful election on the 9th of August. Kama iko watu wako kwa ofisi yako na umewanyamazia, ni kusema hata wewe mwenyewe uko kwa hiyo mipango. Kama hauko kwa hiyo mipango, tuonyeshe kwa vitendo, sio kwa mdomo peke yake. Harambee! Eldoret, mko tayari? Tarehe 9 mtaamka. Venye Gachagua ametuambia saa 9 usiku, sisi hatulali mpaka tupige na tuhesabu.
Hey, Eldoret, Uasin Gishu. Bas, leo tumefurahi tuko na president wa tano wa Kenya. Kwa mambo ya violence na incitement, Tunaambia wale watu enough is, rudia tena. Kama mnataka kuincite watu, wachia sisi wa Kikuyu yetu ya Uasin Gishu, wachia sisi Waluhya yetu ya Uasin Gishu, wachana na Wasomali wetu wa Uasin Gishu, wachana na Wakamba na Wakisii na Wajaluo wetu wa Uasin Gishu. Tumesema enough is, enda fanya mahali pengine, sio hapa. Kwanza nikikuwa gavana, usijaribu kuleta hiyo kichwa hapa. Tumesema Uasin Gishu tutakaa kwa amani, ama namna gani? Akelechi Arap Ruto pass anyin kasit nemakumwoe. Kikesopche akinye iyeku president akami yu kikesopche ngoroni. Harambee! Mnionyeshe mkono ya Mheshimiwa Ruto mwenyewe. Haya, ya Chelilim, ya Chelilim, ya Chelilim. Koti mo. Asante sana.
Wapi kura ya koti moja jameni? Chelilim bwana koti moja. Wacha nimuite Didmus Barasa, 1 minute. Didmus Barasa.
Watu wa Eldoret, Bwana Yesu asifiwe. Mumeamua, mujaamua? Sisi kwetu mkoa wa Magharibi tukiwa na ma-DVD na Papa wa Roma, tumeamua ya kwamba mtu yeyote amesimama kura independent, huyo ni mtu wa Azimio, na hata akitafuta kiketi ya kusimamia mazishi hatuwezi kubali na hawezi akapata hiyo. Hapa Uasin Gishu mnasemaje? Mnasema hivyo? Iko wale watu ambao William Ruto alisaidia kutoka hapa kwenu, wamezidi na madharau sana, wamefika mahali wametutukana. Madharau imefikia ile yenye mwanaume anakuja kwa mlango yako, anapiga teke, anaingia bila kusema hodi. Saa zile umemwangalia, unaona anaweka mama mkono kwa kichwa. Saa zile unatoa miwani kumchunguza tena, unaona mkono anapeleka huko kwa sindilia. Unaweza kubali maneno kama hiyo kweli? Hawa watu watembee wasitembee? Wakanyage kubwa kubwa, wasikanyage kubwa kubwa? Watembee step kubwa kubwa, wasitembee? Nione wale wakisema kina Mishra watembee, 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 watembee. Bwana Yesu awabariki sana.
Harambee! Harambee! Tumeamua tujaamua? Rais wa tano anatoka hapa, hatoki hapa? Watu wa kitendawili wanazimia, wazimii? Mimi nataka kusema namna hii. Your Excellency, tulisema kaunti hii tutakaa kwa amani. Na mimi nataka kukumbusha Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ulisema never again will Kenyans fight because of election. How comes, Mr. President, your county commissioner is busy inciting the residents of this county? How comes, Mr. President, DCI Kinoti kazi yake ni kushika watu moja moja hapa Eldoret kucause incitement? How comes, Mr. President, you want to leave this country divided? Mimi nataka kuambia hivi wale wanapanga njama kama hizo. You have already bought your ticket to ICC. You are only waiting for the day to board that plane. Kenyans must remain peaceful. Na sisi kama kaunti ya Uasin Gishu hatuwezi letewa nyokonyoko. Mimi ni governor mpaka tarehe 9 saa 6 usiku. Mkitaka kujaribu, mjaribu kama commander in chief ameingia kwa ofisi. Hamwezi ng'oa reli, hakuna maandamano, bei ya mbolea lazima ishuke, vijana lazima wapate pesa ya Hustler Fund. Kenya itaenda mbele. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema koti moja ni gavana? Your Excellency, nikimalizia, hata hii shida ya mbolea, kuna jamaa na starehe huko ndio amefikisha bei ya mbolea 7000. Hiyo watu watembee wasitembee? Tirena atembee asitembee? Mishra atembee asitembee? Independent wote watembee wasitembee? Buzeki atembee asitembee? Kubwa kubwa ama si kubwa kubwa? Harambee! Harambee!
Mmesema watembee. Hiyo jamaa yote ya independent watembee. Kubwa kubwa, mingi mingi, haraka haraka. Haya, wacha tusikie Mheshimiwa Murkomen, 1 minute.